Bana, bodi ya ligi wametoa adhabu kama ilivyo kawaida. Bodi ya ligi baada ya michezo huwa wanakuja na taarifa ya kwamba wamekaa, wamepitia, wanatoa taarifa kwamba kwenye ile michezo iliyopita tumepitia hiki, tumepitia hiki, tumepitia hiki na hiki kimeamliwa. Yanga anapigwa faini ya shilingi milioni 30 na imeandikwa hapa sababu ya adhabu hiyo milioni 30 ni kuto kutumia vyumba vya kubadilishia nguo vilivyopo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni siku ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga, na badala yake wakaenda kutumia nyumba iliyoko jirani. Ni kama ambavyo bodi ya ligi wameandika hapa, Yanga kapigwa milioni 30. Kwanza ili kwako limekaje?
Ili kwa ile jinsi lilivyo, kwa mimi ninavyofahamu kwamba Yanga kwanza kupigwa faini kwa tukio alilofanya ni vitu ambavyo wala viendani. Wakahisi labda kutoa hela, kuwatoza hela nyingi Yanga ndio labda wamekomesha, lakini hawajafanya lolote. Kinachotakiwa, haijawahi kutokea duniani mechi inachezewa hapa, mtu anaenda kuvalia nguo nyumba ya tatu. Hii ndio first time tunaiona. Sheria ingebidi Yanga anyang'anywe pointi, sio kulipa faini. Kwa sababu faini kila mtu anajua kulipa, lakini kunyang'anywa pointi mtu hana uwezo kuzirudisha. Tukio alilofanya Yanga alifanya tukio baya zaidi la kuvalia nyumba ya tatu nguo na watu wamefariki,
Yaani kwamba alikuwa hayupo eneo,
la mpira
hakuwepo eneo la mchezo
la mchezo. Sasa inashangaa eti anapigwa faini hata ngampa milioni 100 haisaidii kitu. Issue nzima ni kwamba tutakomeshaje hili tatizo? Kwa sababu 30 italipwa, watu watarudia kesho kutwa. Haya, siku nyingine anaenda kuvalia mwenge nguo. Kwa sababu kiasi hivi Simba naye siku moja atasema na mimi naenda kuvalia kule. Wote mnaingia uwanjani, hamjaingia kwenye vyumba. Itakuwa mpira tena bado hujanielewa. Itafikia hatua Simba naye anasema mimi naenda kuvalia Mbagala. Huyu anaenda kuvalia Tegeta. Alafu anaambia muda wa mchezo wanaingia uwanjani. Si unaweza kuwatoza faini. Issue sio hiyo, kukomesha ile swala kwamba kanuni za ligi na hisi kanuni zinazotakazo kuja kwenye ligi itakayofuata, ligi inayofuata hiyo wataiweka kwamba ukivalia nje hapo na hiyo point.
msimu wa 27.
Kwa sababu wanatumia kanuni zile ambazo zipo. Lingine ambalo naliona ambalo inabidi watumie kanuni ya kusema referee akifanya makosa. Umeona bwana? Akifanya makosa sio kumwadhibu tu. Na ile timu inyang'anywe point. Sikakataa goli. Goli lilizinishwe, huyu afungiwe na timu ikatwe point. Hiyo sasa hiyo ndio solution. Sio kumshusha nani? Referee haisaidii kitu.
Kumshusha daraja
Mnafanya nini sasa hapo? Mtu kanyang'anywa point hana, inasaidia kitu gani? Hata CAF hili swala lifanyie kazi, hata FIFA kubadilisha kanuni ambazo zinakandamiza. Mfano kama kanuni la ambayo naona watalifanyia marekebisho la offside. Haiwezekani eti mtu anashinda eti shati limezidi eti offside. Kwa ladha ya magoli inashindikana. Mtu kazidi hapa tu offside. Kwa hata swala la offside inabidi waliangalie. Kuna vitu vingi sana vya kubadilisha. Na bahati nzuri FIFA kila mwaka wana review. Wanaangalia kwamba kitu gani ambacho kilikuwa ni kero, wanabadilisha. Niambie jana. Jana watu wameenda kwenye VAR, goli la Arsenal limeonekana ni offside. Ni mtu aliushika. Si umeelewa? Lakini ingekuwa ni maamuzi ya referee moja kwa moja ile goli. Sasa ladha mpira inapungua kwa kutumia video zao, video wanavyosema wao. Kwa sababu mpira bila makosa hakuna mpira.
kwenye mchezo kati ya Arsenal na West Ham.
Hey,
West Ham walipata goli ambalo
walitafuta sababu.
refa aliweka mpira kati, lakini wachezaji wa Arsenal walimfuata refa wakaenda kumlalamikia, lakini video zilivyokuja kurudiwa zilimuonyesha mchezaji wa West Ham amemwekea konga, ni mkono kaweka kwenye shingo ya golikipa wa Arsenal, ikaonekana ile ni faulo, kwa hiyo sio goli.
Ndio maana tokea mwanzo mpira ilikuwa referee ndio mtu wa mwisho. Sasa wanatoa ladha. Ngoja nielewe. Wanatoa ladha mpira kwa kutumia video zao. Ladha mpira haipo tena. Goli linafungwa watu wanakaa tena wanasubiria tu.
Lakini sisi tunataka VAR ije.
Ndio wao nakueleza sasa kwamba haya alafu mwisho wa siku sasa. Unajua jamaa wa ndani walishamueleza kwamba tunaona ile kama unaona vipi kajiridhishe. Sio alivyoenda mwenyewe kajiridhisha. Kaangalia kaona ndio ladha mpira inapungua. Kwa hiyo waangalie kuna kanuni zingine wazitoe, zingine waziingize. Kwa hiyo mpira una sheria hizi, sheria nani, kanuni zibadilike. Offside zinasababisha sana watu wasifurahie magoli.
Kwa hiyo mwananchi kapigwa milioni 30 bwana.
Na ila kupigwa milioni 30 kwa Yanga Afrika si hata kama ingepigwa 100 haisaidii chochote. Kukomesha ni kwamba ukitoka nje kuvalia nguo nje usiingie kwenye vyumba unakatwa point. Watu wangenyooka.
Sawa, nimeona adhabu nyingine hapa ni ya
Alafu hilo lingeunganishwa na mlango. Kwamba mlango wa kuingilia huo huu, kanuni zinazokuja. Ukiona mlango mwingine unakatwa point. Watu wangenyooka.
Nimeona tena adhabu nyingine ni ya meneja wa kikosi cha Yanga, mameneja wa timu ya Yanga Bwana Walter Hudson, na bodi ya ligi hapa wao wamesema amepigwa faini ya shilingi milioni 1 na kufungiwa michezo mitatu kwa kosa la kumsukuma mchezaji wa Simba Bwana Clatous Chota Chama. Hilo tukio uliliona?
Niliona na wote walikuwa kwenye motion. Huyu wa Simba alikuwa kwenye motion, yule alikuwa kwenye motion. Kwa hiyo kitendo cha kutoa adhabu ya kumpa yule ilikuwa ni sawa, kwa sababu yeye ndio alionyesha, yeye ndio alikuwa kwenye benchi. Yeye kaonyesha anataka kumpiga mchezaji. Hiyo ni sawa.
Walter Hudson kuandaa kumpiga Bwana Chama.
Hiyo haina shida hiyo. Ukipewa milioni 5 hiyo milioni 1 hiyo haina shida. Na ingine
Ya adhabu nyingine kwenye mchezo huo kati ya Simba na Yanga pale Meja Jenerali Isamuhyo, ni kuna mtu bwana ambaye yeye ameonekana kwamba yeye alikuwa anamwaga vimiminika uwanjani ambavyo vimetafsiriwa kama urozi.
mwaga vitu mimi.
Yeye kapigwa nyundo ya miezi 12 asionekane uwanjani.
Yaani mwaka mzima huo.
Hatakiwi kuonekana uwanjani bwana.
Ukoo wanamuelewa kwamba ni nani.
Wamemtaja kwa jina, bodi ya ligi wamemtaja kwa jina. Kwanza hivi vitendo vya kishirikina, mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi vitendo vya kukimbia chumba cha kubadilishia nguo, tumeona tukio la Azam FC wakilalamikia wachezaji wao ambao wamepata madhara baada ya mchezo wao dhidi ya TRA kule mkoani Arusha, ambako Azam alipasuka chuma 4-1. Kocha Florent Ibenge alibaki anashangaa tu, haelewi hata kilichokuwa kinaendelea. Lakini baadaye ripoti imetoka wachezaji wa Azam wako hoi, matumbo na nini na vitu kama hivyo, ikaonekana waliwekewa vitu ambavyo vimepigwa marufuku kwenye michezo na hali iliyofanya ikawazofisha kwa TRA, pamoja na kwamba walishinda, lakini comment ni kwamba hawakushinda kihalali. Wewe ushauri wako kwa bodi ya ligi, mtazamo wako kwenye hili la kila siku timu zinalalamika vyumbani kuna harufu mbaya, vyumbani kuna hiki, vyumbani kuna hiki, mamlaka zichukue nini, na wewe unalizungumziaje hili?
Cha muhimu na cha maana ni kwamba kwenye vile vyumba wawepo watu, lakini si wapo. Kamisa kazi yake ni nini? Sio kazi yake.
Kamisa mechi.
Ni kwenda kwenye vyumba kuangalia watu walivyolalamika ni sawa. Kuna nini?
Lakini sasa kamisa sio daktari.
Yaani na yeye viashiria vilikuwa na harufu anajua. Na vilikuwa kwamba watu wanalalamikia anajua.
Mfano hayo madawa labda unayosema, maana unajua kuna mbinu nyingi. Huenda inaweza ikawekwa ikapuliziwa kwenye chumba hiki cha kubadilishia nguo, ikapuliziwa hewa ambayo ukiingia usisikie harufu ya kukukera.
Sasa haya ni mambo sasa inabidi watu watembee na madaktari, kwa sababu hilo ni swala la mtu binafsi. Mtu kuweka sumu anaweza kuweka sumu kokote kule.
Lakini kama mdau wa michezo, hili swala lipo halipo?
Ili watu wanalalamikia, ndio maana watu waingie kwenye vyumba, wanalalamika kwenye kuna vitu vinafanyika. Hayo matukio yapo, watu wanalalamika, hayana udhibitisho. Lakini watu wanafanya nini? Wanalalamika kwamba hivi vitu vipo.
Wanalalamikia.
Ndio maana ingie kwenye vyumba. Na wanaambia kabisa msiingie. Mkiingia mtakutana na hili na hili na hili. Kama hii mechi iliyoisha, hii ya Simba. Kuna watu walioambia msiingie kwenye vyumba hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini vitu ambavyo vina nini?
Mechi ya jana.
Ile ya tani ya jadi. Vitu ambavyo vina udhibitisho. Simba naye Zanzibar anaingia kwenye vyumba. Kama ukiingia mle hivi na hivi. Kwa hiyo wanapokutana watani wa jadi na hizi timu kubwa zikihitaji point, mambo yanakuwa ni mengi. Inawezekana wengine ni uongo.
Na ndio
Mradi tu mtu akutoe kwenye mchezo.
maana Yanga bana, nimeona comment ya mtu kama Ally Kamwe kwenye ile video ya wachezaji wa Azam wanao ambaye mchezaji anaonekana amelazwa anaumwa, akasema sisi kitendo cha kuamua kwenda kuitumia ile nyumba tuliona mbali.
Sio nasema hivi, haya mambo kwenye mpira yapo, lakini hayana nini? Udhibitisho.
Sasa ushauri wako
Kama Azam inawezekana walikula vyakula vyenye matatizo, labda wakaumwa. Lakini watu wanahusisha vyumba.
Lakini timu, kuna daktari wa timu yupo ambaye anakagua kwanza chakula kabla ya wachezaji kupewa.
Na kwa nini asikagua kwenye vyumba kama anakagua kwenye chakula? Kama daktari yupo angekagua kwamba hewa hii hiyo ina shida. Na vifaa siku hizi vipo. Inawekwa alarm kwamba hapa hapafai kwa binadamu, inalia kabisa. Watu wanatoka. Kwani shida nini? Kama ndio anakuambia hivi, kwenye mpira kuna mambo mengi sana. Wengine wanaamua kukutoa tu kwenye njia, wengine wanaamua kufanya hivi. Basi ndio mambo yanavyokuwa. Hasa unapokutana watani wa jadi au watu wakitafuta point kubwa. Wewe uliona mechi ya Zanzibar ya finali na Simba ile. Mpaka watu waliangalia kwenye matobo kule, matobo yametobolewa, wanaambiwa ni sehemu ya kuwekea sijui nini. Yaani mambo ni mengi, ni mengi. Watu wakihitaji point au ushindi, maneno yanakuwa ni mengi. Mengine ni ya kweli, mengine sio kweli. Yeah. Inawezekana yule bwana hata ule wa Yanga, inawezekana anamwaga maji tu kwa watu kwenye njia. Ni mfano tu.
Inawezekana kwamba ikawa ni mind game.
Ja.
Yale maji yakawa hayana madhara yoyote.
Sasa utakatoka kwenye njia, lakini mwisho wa siku
Kwamba kitendo cha wewe tu kumuona unaona tunalogwa.
tafsiriwa kwamba kuna kitu anaweka. Au unaenda tu nyumba ya goli, chukua maji ya mwage, wa jamaa kuna vitu kwa anamwaga. Kumbe ni maji tu kwa anamwaga. Kwa hiyo ndio.
Lakini tayari ni vitendo ambavyo vimepigwa marufuku.
Yaani haitakiwi kwenye mpira vitu kama vile ujihusishe.
Bwana Yanga amebaki na pointi zake zile zile 5 za mwisho za ambazo anakuzidi wewe Simba. Tunamaliza hapa mchungaji. Ubingwa unauonaje? Kwa sababu mechi ndo zinaisha hivyo.
Mechi bado 8.
Kama masiara mechi zinakuisha hivyo.
Nikueleze, mechi 8 ni nyingi mno. Hasa kwa pointi 5. Sisi kwanza wana Simba tutajilaumu si wenyewe. Kuna mechi ya Pamba tutajilaumu ile mechi jinsi tulivyosawazishwa goli, mechi ya Dodoma Jiji tutajilaumu sisi wenyewe. Ilifikia hatua Yanga wakabadilisha pointi kama unakumbuka. Sisi wenyewe tukaanza kusare tena na sisi.
Mechi na TRA.
Umeona? Kwa hiyo wewe tuende mpaka mwisho tuone. Tuende mpaka mwisho tuone, kwa sababu Yanga kuna matukio ambayo kutegemea lakini alitoa sare. Mtu kama na Mtibwa, ambapo mechi ambayo mtu hakutegemea kabisa tu. Kwa hiyo tuende mpaka mwisho. Unaweza ukasema hivi akaja akabadilika mambo hapa ikawa tofauti. Kuna mwaka nyewe labda mkoa wadogo. Moro United anacheza na Coast, Simba anacheza na Simba anacheza na Moro United. Coast anacheza na nani? Morogoro. Ikawa sasa Yanga akishinda huku bingwa, Simba akitoa sare huku na ushindi bingwa. Ikawa Simba akishinda huku, hata akishinda anategemea Yanga kule atoe sare. Simba akatoa sare, Yanga akawa bingwa. Mechi ya mwisho kabisa. Na mwaka jana mmeona mechi ya mwisho ilikuwa amuliwe mechi watani wa jadi kwamba Yanga akishinda Simba, akishinda bingwa, Simba akishinda Simba akafunga. Kwa hiyo hizi mechi tusubirie mpaka mwisho. Anayekwambia Yanga bingwa sasa hivi hajui mpira. Mechi ni nyingi mno, mechi 8.
Lakini mko michezo sawa, kuna gap la point 5.
Ndio zinaweza kwambia nyepesi mno kwenye kurecover, kwa sababu mechi moja akipoteza, moja akitoa sare basi. Kwa hiyo yote yanawezekana, subiri mpaka mwisho.
Swali langu la mwisho kabisa, umekitazama kikosi cha Yanga. Abdelhamid Moalin ambaye amechukua nafasi ya bwana Pedro Gonçalves. Moalin anasaidiana pale na Patrick Mabedi Malawi yule. Kwenye ile mechi yao ya juzi dhidi ya waliocheza Yanga wakashinda magoli 3-0 kwenye dimba la KMC walicheza na, nilikuwa najaribu kukumbuka hapa. Umeitazama timu ya Yanga, kuna kitu ambacho kocha amekibadilisha?
Hakuna, kwa sababu wachezaji ni wale wale. Wachezaji ni wale wale, kwamba kuna wachezaji wapya ndio wanaweza kukupa kitu mbadilisho. Kocha ni yule yule, hakuna atakachobadilisha, kwa sababu first 11 ni ile ile ambayo anaitumia, ambayo mwalimu yule aliyepita alikuwa anatumia ni ile ile, na wachezaji ni wale wale. Jipya atakalo kuwepo hapo hakuna, labda mfumo tu, au mwalimu akabadilisha mfumo tu wa uchezaji, lakini ni yale yale ambayo mwalimu aliyepita. Ndio maana tukasema hivi, mwalimu aliyepita walimfukuza kwa sababu zao mwenyewe. Katika mwalimu ambaye alikuwa na rekodi nzuri, ambaye anafukuzwa kwenye timu ndio yeye mara ya kwanza. Anafukuzwa timu inaongoza ligi, anafukuza timu ina magoli mengi, anafukuzwa assist zinatoka kwao. Yaani kila kitu kwa upande wa Yanga. Sasa kwa nini unamfukuza huyo kocha? Kwa hiyo kocha kaondoka na CV nzuri tu. Labda tu aliamua kusema kwamba kwa sababu amchezeshe yao yao tumtoe. Na Yanga wanapenda kusikiliza washabiki wao. Wakisikiliza jukwani wanasemeje Yanga? Viongozi wana tabia tu. Wanasema hivi na hivi na hivi. Na yule bwana alishindwa kitu kidogo tu. Si mnamtaka Babu Kaju dakika 90. Si mnamtaka yao yao dakika 90. Mnamtaka sijui nani yule nani dakika 90.
Faridi.
Dakika 90. Sio unaridhisha, si wanavyotaka. Kwa angeendana na washabiki wanavyotaka mpaka leo angekuwepo.
Bwana, tumemaliza. Allan Okello kwako ni mchezaji wa namna gani?
Mchezaji wa kawaida sana, anafunga magoli ya kawaida sana.
Labda ngoja nirudie kidogo kwa userious mkubwa, na nimeona hapa baadhi ya wachambuzi wamewataka watu ambao waliwahi kumwongelea vibaya Allan Okello kumuomba radhi. Kile ni kipaji marizawa na ile ni hela pale Yanga. Yanga wanakaa na hela Jangwani. Allan Okello kutoka Uganda bwana, mchezaji kutokana na fomu yake alionayo, ameingia dirisha dogo, kile ambacho anakionyesha kwa sasa kiwanjani kwa utulivu kabisa. Mchungaji, Allan Okello kwako ni mchezaji wa namna gani? Tuchukue walau sekunde 30 umzungumzie Allan Okello, kipaji kile.
Unajua Yanga wanajaribu, kuna tabia ya kumblandi mtu. Umeona bwana? Hata wale waondoka kina nani wale?
Kwa hiyo Okello anablandiwa
Hata wale waondoka wale kina nani wale kidogo ndio wale wa blandi.
kina Mohamed Doumbia. AI ya mpira.
Yule jamaa mwenye shingo kubwa kutoka South Africa ndio anaitwa Dumbia, namba 10, namba striker alikuwa striker.
Striker anaitwa Ande Bob Boyeli.
Wakaja wakampromote Coutinho. Nani wanamuita nani?
Musa Barakonte.
Conte. Wakaja wakambrandi sana. Alafu mwisho siku ikawa yule anambrandi tu, mchezaji wa kawaida sana.
Allan Okello.
Yule ana tofauti na mimi yule simtofautishi na striker yule na Mungu. Yule mchezaji na Mungu mimi si tofauti na Okello. Au mchezaji anayetoka
Mchezaji na Mungu anamzungumzia Fabrice Ngoi.
hana tofauti, hata magoli wanaofunga mbona ya kawaida tu. Lakini sasa kwa sababu ni timu kubwa wana brand. Umemwona Chibwedo? Chibwedo Chibwedo umeona?
Ramadhani Chobwedo.
Goli alilofunga ingekuwa yuko Yanga. Mpaka leo alikuwa anasimuliwa. Kafunga bonge la goli lakini nani anasimulia? Hawana watu wa kumzungumzia.
Mtu sio mtu Chobwedo.
Mtu Ile goli ile funga ile unakwambia kwanza Manula alijua ile biashara imeshaisha. Unatoka ule mpira. Akashangaa unaenda kwenye nyavu. Ni kwamba alipiga hesabu na vipimo vikaenda sawa.
Kwa hiyo Chobwedo mali.
Mali ile si mchezo.
Allan Okello.
Wa kawaida mno. Okello magoli yake
Kuanzia kwenye talent, uchezaji.
Nakwambia hivi, Okello mchezaji hana tofauti na yule uliosema na Mungu. Hawana tofauti kabisa kabisa. Hata magoli yao ni mepesi. Baada ya kumsifia Chobwedo magoli yanayofunga ya video unafungulia Okello. Sisi vituko hivyo.
Bwana haya bwana mchungaji bwana.
Asante sana.